Kumbuka.
She used to remember.
Mtu akumbukaye si rahisi kukata tamaa, si rahisi kuvunjwa moyo na fedheha za shetani.
One who remembers, it's not easy to faint. Not easy to be broken by the devil's dismay.
Hata kitu kikaja kikasimama pale kana kwamba hakitaokoka, hakitapona, utamwona amesimama pale pale.
Even if something comes and lasts for long, as if it will never go away, you'll see him standing on the same spot and confessing Jesus the Lord.
Kumkiri Yesu ni Bwana. Kule kuchelewa kupata hakutampa kukata tamaa, na kesho utamwona amevuka, na kesho utamwona amepata, na kesho utamwona Yesu ameonekana kwake.
Lateness to receive won't make him despair. And tomorrow you'll see him crossing over. Tomorrow you'll see him receiving. Tomorrow you'll see Jesus manifesting himself unto this person.
Lakini mtu akumbukaye,
But one who remembers,
shujaa huo utakuwa ndani mwako ukijaliwa mtu akukumbuka, kama Mariamu Magdalena.
you'll have the boldness if you are one who remembers.
Hutamtenda Mungu dhambi, manunguniko, malaumu, mbona siku hizi si kama za zamani.
You won't commit sin against God. Murmuring, blaming, questions with you. I don't know, things are no longer the same.
Ujaliwe saa yote kuwa mtu akumbukaye.
Be enabled every time to be one who remembers.
Uliona nini?
What did you see?
Mimi najaliwa kukumbuka kila saa.
I'm enabled to remember every time.
Mara nyingine za kwa nyumbani mwangu natoka machozi,
At times in my home, I just weep myself.
naona kama si mimi.
I feel I'm not the same.
Nakumbuka tuko Nairobi tunajenga kanisa na 1996.
I remember we were in Nairobi constructing a church, 1996.
El Nino yote ilinyesha, tuko kule kule.
All the Nino rained while we were in Nairobi.
Mpaka mjumbe akaja kutuchukua tukaenda Nyeri mkutanoni.
Till the messenger of the Lord came and took us to Nyeri for the crusade.
Tunapigiwa simu nyumbani, mahandaki yameanguka.
I was called at home, everything has collapsed down.
Mimi choo yangu ya kwanza ilikuwa ni handaki la pipa, yale mapipa ya lami yale madogo, moja tu nimelizika.
My first latrine was a metallic drum down, buried down.
Wiki mbili tatu zikiisha limejaa.
Come 2-3 months, it's full.
Nichimbe shimo mahali nizoe niweke huko.
I dig another area and exhaust everything out.
Leo navuruta, leo unafinya mahali vuvu maji inafanya
Today, I'm just flashing everything out. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka handaki wiki mbili tatu limejaa.
From a drum, 2 weeks full, you dig a pit and exhaust everything to another pit.
Uchimbe shimo uchote na mikebe ukitea huko, mpaka leo unafinya mahali vuduvu maji inafanya
Today, now you are just pressing the button and flushing everything out.
yanaenda huko.
The waste going away.
Basi mara nyingine ukawa machozi yananitoka huko.
So I normally sit down and weep myself.
Mungu wa mwanzilishi kutoka matope na mama watoto alichimba visima.
God was the founder. And my wife dug potholes.
Tulipoenda Nyeri kurudi baada ya wiki mbili tatu karibu mwezi, ndio mjumbe akasema arudini manyumbani sasa.
When we went to Nyeri coming back, after 2-3 weeks, the messenger of the Lord said, you go back.
Handaki limeanguka.
Now my latrine in our muddy house,
Nikiangalia humo ndani ya kanyumba ketu kama tope kuna mashimo mashimo mashimo. Ni nini?
I had potholes. What is it?
Anasema nilichimba mashimo maana ile nino ilikuwa kumejaa mzizimo, maana hakuna floor.
She says, I dug all these holes because it was so swampy in this area, because there was no floor. Now,
Sasa nilichimba mashimo, maji yanajaa huko.
I dug the holes when it was flooded.
Tunachota na kutupa nje.
Then I fetch and pour outside.
Tulikuwa na msichana mmoja kutoka Uganda anaitwa Irene.
We had our girl, one from Uganda, called Irene.
Juzi msichana huyo alitutembelea mwaka sijui mwezi wa ngapi ule.
The other day, that girl visited us. I don't know which month.
Alikaa pale kwangu karibu wiki mbili mpaka tukamwambia, rudi nyumbani, amba una mzee wako.
She stayed in my place for around 2 weeks. Till you told her, you go back home, you have your husband back at home.
Tulimuombea mwana huyo asipotee angaa arudi.
We prayed for that daughter, not to perish, at least to come back.
Alikuja akatutembelea pale baada ya Pasaka mwaka jana.
She came the other day and visited us after Easter.
Alikaa karibu wiki tatu pale na mtoto wake mdogo na wengine amewaacha huko.
She stayed for around 3 weeks with her young child. And she had left the rest in Uganda.
Aliolewa na boma lake.
She's married and she has a home.
Alilea hao watoto wangu mpaka tangu
She raised my children from that time, back in the days,
mpaka tukamtafutia kwao tukapata mamake.
till we sought for her her home.
Wamechimba visima.
They had dug holes.
Sema tunachota maji tupe nje.
She says, we were fetching the water out.
Angawa hapa juu pakauke.
At least the floor to dry.
Watoto wapate mahali pa kutambaa, watakaa wapi?
The children to get a place to crawl here.
Leo nakanyaga floor.
Today, we are stepping on the floor.
Tena si floor tu, nakaa tile juu.
Not only the floor, then the tiles on top.
Basi hayo yako hayashangazi wengi, lakini mimi nakumbuka nilikotoka.
That is there. They are not shocking many, but I remember whence I came from.
Kufikishwa hayo ni kwa Mungu wa mwanzilishi.
To that level is God of the founder.
Amen.
Amen.
Ndio mara nyingine huwa nasahau, natoka machozi vu.
That's why at times I forget and weep.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata ukaja gumu namna gani nakumbuka.
That's why whatever difficult comes, I remember.
Mbona wewe dhiki ikija unakata tamaa, unanena mengi, makufuru, manunguniko, siku hizi si kama za zamani.
Why for you, when problems come, you despair, you murmur, you question a lot, you forget that.
Umesahau pale unalala huku wanako zamani.
Where you sleep, you are not in the same area in the past.
Amen.
Amen.